Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu subscribe. Moz Public TV hatubagui, hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Hivi na ripoti kutoka kwa DECREAL ambapo imeripotiwa kwamba ameibiwa usiku wa kuamkia leo, na niko naye hapa leo, niko naye muda huu hapa, anataka aweze kutuambia mawili matatu kuhusiana na jambo ambalo limeweza kumkuta. Brother, pole sana.
Asante.
Kwanza tunataka tujue ili swala limekukuta katika muda gani, yaani muda gani?
Nafikiri ilikuwa mida saa 10 na nusu nusu, kwa sababu saa 10 mimi nimestuka kwenye usingizi nikajisaidia, sababu mimi nyumba yangu na bafu, so nimeenda bafuni nikajisaidia haja ndogo na nikarudi mida ya saa 10 kama dakika 10 hivi. Lakini pia muda huo huo wife aliamka kwa sababu mtoto kidogo alisumbua. Kwa hiyo tuseme kwamba watakuwa wamefanya tukio hilo mida ya saa 10 na nusu au kuendelea mpaka na 40, kwa sababu saa 11 tena niliamka na ndio nilivyogundua kwamba nimefanywa tayari tukio.
Kwa wali sijui walivizia, sijui tuseme walikuangalia muda ule umeamka, au walikuwa inawezekana watu walikuwa wanazunguka zunguka, au ni watu ambao wanafahamu hapa?
Nikiangalia walivyovunja hapa na njia waliopitia ni kwamba ni watu ambao watakuwa wanaelewa ramani ya nyumba yangu vizuri sana. Yes, kwa sababu nyumba yangu mimi na ramani yake ipo complicated kidogo. Ukipitia kwenye mlango huwezi kujua mimi nalala chumba gani. Na nyumba yangu mimi ina vyumba vingi. Ina bafu, ina nani, ina jiko, ina chumba cha wageni, ina sebule, lakini pia kuna chumba changu na pia chumba cha watoto. Nafikiri itakuwa labda ni watu ambao labda wanaelewa.
Hapo walipovunja ni chumba cha watoto au ni chumbani kwako kabisa?
Wamevunja chumba cha watoto.
Chumba cha watoto.
Walipovunja chumba cha watoto, kwa sababu chumba cha watoto na chumba changu vinaangaliana. So hata watoto wakipata shida kidogo na wai chapu kwenye yeah. Kwa hiyo tunaangaliana hivi. Kwa hiyo waliona tukivunja chumba cha watoto pale moja kwa moja tukawa tumetoboa kwenye chumba chake. Yeah.
Na hii ni mara ngapi wewe kufanyiziwa tukio kama hili?
Washakuja kujaribu mara mbili, hii mara tatu wameniweza, kwa sababu mara ya kwanza walikuja wakapiga shoti nyumba nzima ikazima taa, ilikuwa mida ya saa 8 saa 9. Bahati nzuri mimi napenda sana kuchati usiku kutokana na network kuwa nzuri. Kwa bahati nzuri mida ya saa 9 saa 8 nilikuwa na chat, nilikuwa naongea. Sasa walipokuja kuzima piga shoti nikaamka nikamwambia oya, kama vile kuna kitu kinaendelea hapa. So nilivyoshuka kitandani nilivyoenda kufungua mlango wakasikia wakaondoka. Mara ya pili wakaja wakaiba taa la corridor la nje, kwa sababu wao wanafanya system ya kuiba, ya kuvunja, ya kuzima kwanza taa. Kwa walikuwa na plani kupitia sebleni kwenye dirisha, kwa wakawa wamechoma ile taa pale nje ya sebleni. Hata hivyo walivyokuja kuiba hapa kwanza walizima taa ya nje kwanza ya chumba changu mimi ambayo imeangalia na chumba changu ila ya nje. Kwa walikata kwanza nyaya, nafikiri nyaya ipo pale inaonekana imekatwa sijui na wembe sijui na vitu gani. Ndo wakafanikiwa kufanya hivyo. Yeah.
Na kati ya vitu ambavyo wamechukua labda ni vitu gani na vitu gani ambavyo wamepeleka hapa?
Wameiba simu mbili ambazo simu yangu kubwa nafanya nayo mawasiliano ya mitandao na ndo kuna mambo yangu mengi, lakini pia wameiba kompyuta ambayo ndo kuna vitu vyangu vingi sana vya msingi. Na upload nyimbo kupitia kompyuta na vitu vingine. Wameiba pia simu yangu ndogo ambayo simu yangu hiyo na ilikuwa nimeinunua 120,000 Kigoma. Ilikuwa ishakuwa na muda kidogo. Kwa hiyo wameiba pia na viatu vyangu vya msingi ambavyo unaweza nikaenda navyo kwenye event nikavaa. Yeah. So wameniacha tu ndala tu za kawaida hizi ambazo naweza nikashindia tu, lakini pia wameiba baadhi ya nguo, wamechukua na begi pia. Yeah.
Kwa hiyo wamepeleka begi na ambapo kulikuwepo na
Yaani wamepeleka begi, wamepeleka viatu, wamepeleka kompyuta, simu zote mbili. Sasa hivi sina simu, kwa hiyo line zangu zote zimeenda. Ukizipigia hapo haziwezi kupatikana, na ile line yangu ambayo ni ya wifi pia imeenda, ambayo nimetoka kulipia siku hizi. Wameiba pia na mashine, yani Kompyuta yote tayari wamesha, kuna mashine ile ya kushevu wamepeleka flash, wamepeleka nani ile external.
Kompyuta. Mashine zile.
Yeah, kwa hiyo wameiba vile vitu, wamechukua vile vitu vya msingi msingi sana, wamepeleka pia pesa kwa sababu kwenye begi pia ndo kulikuwa nimehifadhiwa pesa ya bajeti yangu ya kuna kitu nilikuwa naandaa mwezi huu wa 8. Hapo hivyo nilikuwa nishaanza kupigia wasanii wenzangu kwamba ambao tutafanya nao collab na kufanya nao event, kufanya nao kitu. Hizo budget ilikuwa imeshatumwa tayari. Na nilikuwa natakiwa leo hii Monday nianze studio session. Kwa usiku wa kuamkia leo ndo nimepigwa hiyo tukio. Ndo kama hivyo.
Okay, ili tukio wewe limeku affect vipi? Yaani linakuumiza vipi?
Huwezi kuamini kuanzia hiyo saa 10 mpaka sasa hivi mimi sijatulia. Limeni affect vikubwa sana kwa sababu simu zangu mimi ndo ofisi. Yeah. Kwa sababu management yangu mimi nawasiliana nao kwenye simu.
Okay.
Social network zangu zote zipo kwenye simu. Kwa line zangu pia ni moja kati ya vitu vikubwa sana. Kwa sababu watanitafutia wapi yani? Yaani sijui wananitafutia kwa sababu kama wananitafuta wananitafutia wapi? Sielewi. Kwa kuna namba za watu wengi sana pia nimepoteza. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vimeni affect sana sana, vinanipa mawazo sana.
Okay, hii hapa sinaweza ikaleta shida hadi upande wa YouTube, wale walioiba wakataka watumie YouTube email zako kwa ajili ya kuingia kwenye YouTube account yako.
Sidhani kwa sababu YouTube yangu ipo Marekani.
Okay.
Na nitafanya jitihada zangu zote kuanzia sasa hivi nitafute simu nyingine aidha ya blaza yangu, niweke namba ya management ya bosi, niwasiliane nao muda huu kwa sababu mpaka muda huu sijawasiliana nao na hawajajua chochote.
Okay.
Kwa hiyo hawajui chochote mpaka kwa sababu bado ni asubuhi mapema sana.
Hawajui chochote.
Sijui nitawasiliana nao kupitia simu gani kwa sababu hapa namsubiri blaza aje. Nimeshampigia simu kwa simu ya kawaida kwa sababu wife alikuwa na kasimu kadogo ambako alikuwa amedumbukiza kwenye shangazi ya mtoto. Kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri kameonekana yani kanyeka kamebaki. Kwa hiyo simu ndo nimetumia kumpigia blaza, anakuja, atakuja kunigea simu yake, nitanunua bando. Kipata hela nitanunua bando, nitawapigia management afu niwaelekeze kilichotokea. Mwisho wa siku nitawaambia wa secure YouTube yangu account na email zote ya.
Ili swala limekuwa ni gumzo sana na tume siku hizi kuna vifo ambavyo vinatokea. Huoni kama hii pia inaweza ikawa ni kichochezi kwa vijana wanaofanya huu wizi?
Yani mimi nafikiri jana ndo nilipost TikTok yangu nikasema kwamba tunalaumu sana kwamba vifo vinatokea, wazee wanaturoga nini na nini, lakini mwisho wa siku tujaribu kutathmini, kuna vitu vingi sana vinasababisha watu wanakufa ovyo. Kuna kama hivi kuiba vitu vya watu ovyo, unakuta mtu unamuibia vitu ambavyo yeye anategemea katika maisha yake.
Okay.
Ni ngumu sana kuweza kukuacha. Labda watu kama sisi walokole hivyo tumeumbwa kwenye tumekuzwa kwenye makuzi yale ya Kikristo na kutokulipiza kisasi. Lakini kuna watu wengine wabaya sana. Mfano kama hivi walioshiriki utakuta labda ni watu 10, watu watatu, watu watano. Haya, mtu akaamua kama wote walioshiriki kwenye tukio kama hilo wote wafe, tutapata vifo vingi tena hapa kambini au Marekani. Kwa hiyo tusijaribu kufikiria tu ni wazee wachawi, tufikirie pia hili swala, kwa sababu hili swala lishakuwa gumzo pia. Sio mimi sio mtu wa kwanza kuibiwa hivi. Wamevunja hata nyumba ya jirani hapo. Walivunja tena kwenye pembe hivyo hivyo wakaiba. Majirani wote ambao unawaona hapa wote hapa, nafikiri wote washapitiwa. Hapo juu nilienda kumuokoa jirani yangu alikuwa ameibiwa pia. Ile tu analalamika mwizi, kumbe bado alikuwa ndo anavyo anapeleka. Bahati nzuri aliwahi kuamka. Mimi kukimbia kutoka na panga kwenda kukimbiza kwa akaacha amedondosha sola na TV pale kila kitu akakimbia. Kwa vijana tusizingizie wachawi.
Yeah.
Hili pia ni chanzo.
Sawa, wito wako kwa jamii inayotutazama lakini pia jamii ambako wewe unatokea hapa, nini ambacho unaweza ukawaambia kama ushauri?
Nachoweza kuambia ushauri kwamba vijana tutulie, tutafute ajira zingine za kufanya, tusiendekeze wizi kwa sababu wanatakiwa wajue kwamba hii pia ni chanzo cha vifo. Cha kwanza. Cha pili, tushirikiane kwa pamoja kulinda usalama wa mazingira yetu pamoja na vitu vyetu. Ya tushirikiane kwa pamoja kufanya doria na pia kulinda usalama, kufanya usalama wa vijiji vyetu ili kuhakikisha kwamba watoto, familia zetu zinakuwa salama na vitu vingine. Yeah.
Ndio, tunaelekea kumaliza. Ulisema kwamba saa 10 wakati una ile saa 10 wakati unaamka kila kitu kilikuwepo na ulivyo Ulivyolala unaweza ukakadiria ilikuwa ni kama dakika ngapi? Yaani umelala kuamka ukakuta simu hazipo.
Kwa haraka haraka naweza kusema kwamba ilikuwa kitu cha dakika 30 tu.
Dakika 30.
Yeah. Ni kama dakika 30 tu zimepita tu yani nimeamka saa 10 na dakika 10 ile nikafanya mambo yangu mpaka saa 10 na dakika 15, dakika 20 nikalala. Saa 11 kamili ile nimeamka. Nikaanza kutafuta simu hizo. Sioni, piga simu hazipatikani. Kwa hiyo nikafikiri labda itakuwa kama sio dakika 40 itakuwa dakika 30 ndio nimefanyia tukio hilo. Kifupi mimi nafikiri kwamba watakuwa walilala wamebomoa. Sasa mimi sikuweza kuwekea mawazo kama kuna kubomolewa wala kuna chochote. Mimi najua kwa ni kwa sababu katika huo muda ambao ameiba, sio kama atakuwa amebomoa na kuiba kwa dakika 30.
Okay.
Sijui, kwa sababu unajua wezi wana mambo mengi sana, wana nguvu nyingi.
Unaweza huwezi kuona kama hii ni mbinu ya kushusha mziki wako, maana vitu ambavyo wamechukua ni vitu muhimu sana kwako. Umesema wamechukua external, wamechukua laptop, wamechukua simu mbili. Uone kama hii inaweza ikawa ni mbinu ya kushusha kimuziki?
Na ndio maana nasema kwamba aliyefanya hivi ni mtu ambaye anajua vizuri na anajua akigusa hapa atakuwa amenigusa pabaya sana. Ndiyo, amegusa pabaya. Hii ni moja kati ya vitu vinaweza vikanirudisha nyuma na vimerudisha nyuma kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kuvirudisha tena hivi vitu vitanigharimu muda. Hakuna mtu ambaye labda anaweza akanitumia hela sasa hivi ya kununua kompyuta nyingine ya kuweza kuanza kuupload mambo yangu. Sasa hivi yani kwa haraka haraka sijajua. Kwa the way mimi ninavyojua. Simu hizo kuzipata tena, kurudisha hizo simu itaomba process tena, kwanza kupiga simu, jamani nisaidie nini na nini hivyo. Na katika kuomba msaada uweze kumpangia mtu akutumie 500,000, milioni 1.
Okay.
Inawezekana akakusaidia 100,000, 200,000, mwingine akakusaidia 50,000 hivyo. Kwa hiyo wamenirudisha nyuma sana sana kiasi kwamba hata ambavyo nilikuwa nimeandaa leo hivi sitoingia session, kwa sababu budget ambayo ilikuwa imetumwa ni 700,000 ya kulipa tu session studio pamoja na kula, usafiri nini hivyo.
Okay. Ndio.
Hiyo ni session ya kurekodi tu ya nyimbo zote.
Okay, watu wana mambo. Tunamalizia swali la mwisho, anasema kwamba kuna mambo ya ushirikina yale, kwamba inawezekana walikuja wakawa wanafanya na wakawapulizia ile dawa alafu wakaondoka. Hili swala linaweza likawa ni la kweli kwa upande wako au una uamini hivyo vitu?
Inawezekana ni kweli, inawezekana kwa sababu leo nilivyolala mimi, nilivyomaliza tu harakati zangu saa 10 hiyo na nusu na dakika 10, nilivyolala tu na kustuka, ni kama vile kuna kitu kimenilaza afu nimestuka, kimeisha, nikastuka. Yes. So wife mpaka amke mimi ndo nimemwamsha. Lakini mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuamka.
Ndio.
Nikamstua, tukaanza kutafuta tafuta tafuta. Na maana kuna kitu, kuna usingizi fulani ambao sio wa kawaida mimi kama mimi nilivyoona ya. Yeah.
Okay, kwa hili tukio naamini siku moja ya mwizi mwingine akija na akakamatwa sijui itakuwa vipi.
Asante. Mimi sio kama naweza nikachukua maamuzi haraka haraka.
Au utachinja.
Watanisamehe serikali.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.